Pigia makofi kwa sababu amekuwa wa baraka kwetu. Tuko na kijana ambaye anaitwa Gatito wa Kanina. Gatito wa Kanina alilia sana Sunday, tumtambue. Hebu tumpigie makofi mazuri. Huyo yuko upande wa Nakuru. Kuna ndugu yetu anaitwa Emmanuel Ruto akiwa upande wa Qatar, apigiwe makofi. Tuna ndugu yetu ambaye anaitwa nani? Jina yake inapotea, Sheldon. Sheldon ako USA, amekuwa akitufuatilia sana, apigiwe makofi mazuri. Na wengine wote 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 ambao wanatutazama, wengine wanatutazama wakiwa Burnt Forest, wengine hata nje ya Burnt Forest, wamekuwa wa baraka. Na nataka tutengeneze makofi na shangwe vizuri, tuwakaribishe katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele wewe! Thank you, thank you, thank you. Leo tunaangalia plan to finish something. Plan to finish something. Usianze jambo ambalo hautamaliza, kwa sababu ukianza na ukose kumaliza ni aibu sana, ni aibu, aibu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, plan to finish. Kama unataka kuanza, plan to finish. Nimeishi nikiwaambia watu kama ni taifa linataka kupigana na taifa lingine, hawaendangi asubuhi wanaamka wakikimbia wanaenda kupigana. Wanakaanga kwa meza na wanachora strategy ya kujua tukipigana hii vita, uwezo wa wale adui wetu na uwezo wetu tupime kwanza before tuende kwa vita, tujue kama sisi tutawezwa njiani. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, tujue kama tutawezwa njiani. Na sasa siku ya leo ninataka tuangalie watu ambao wanaanza lakini hawakamilishi. Unaona ati unataka mzee akuoe na unatafuta mzee kabisa, unamtafuta kwa bidii. Sijui kama wasichana wanatafutaka wazee kwa bidii, lakini anatafuta mzee wa kumuoa, anatafuta, anatafuta, anaona huyu amenifurahisha na anaingia box ya huyo, lakini kabla hata hajaolewa anaona mwingine, anasema wa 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 wa, huyu ako na six packs, si kama ule mwenye nilikubali. Sasa ni kama nitaenda kwa huyu, ule tena sitaki. Ana wakati tena anajaribu kuingia box ya huyu, anaenda anakutana na ule jamaa mwenye alikuanga, sijui alikuwa wa Tongaren ama alikuwa wa Bungoma, alikuwa mrefu, alikuwa anaitwa anaenda anakutana na huyo, anakumbuka wanasemanga tall dark and handsome. Na sasa ndio nimekutana na tall. Hey, sasa tena hataki yule, anataka huyu. The same case na men, anaenda anakutana, anatafutanga kale keupe. Sasa anakutana na keupe, lakini ni kaslim kakonde. Haya, all of a sudden before tena aoe huyu, anaona mwingine amebeba. Unajua wanasema mwenye amebeba mpaka anainama hii hivi, amebeba kabisa huyu. Hey, sasa tena anafuata huyo, anakutana sasa. Kuna mwenye alienda upande wa Kisumu hii wiki, kulikuwa na mazishi ambayo watu walienda Kisumu. Mwingine alikuja akaniambia, we, sijui ni watu wa Kisumu wanakula samaki ama ni nini? Halo halo, Bwana Yesu atukuzwe. Je, ile safari unataka kuanza utakamilisha? Je, ile imani ambayo unataka kuingia ndani yake utakamilisha? Kuna mtu ambaye before mwaka uishe amebadilisha mapasta wanne. Ako kwa huyu pasta miezi 2, ikiisha miezi ingine 2, hey, anaona huyu pasta ndio anaangusha watu, anasema yeye agole ule hananga powers, huyu ndio ako na pa. Akitoka kwa huyo anakutana na mwingine mwenye anakuanga kwa TV, anasema hey, hata sijawahi kukua mshirika wa pasta mwenye anakuanga kwa TV. Hasaki pasta kienyeji, sasa nataka huyu wa TV. Halo halo. Je, ile safari ambayo tunaenda kuanza tutakamilisha? Mwaka huu wa 2026 tuko ni mwaka mchanga sana. Leo ni Sunday ya mwisho ya Januari. Huu ni mwaka mpya kabisa kabisa. Wanadole wali maratathi. Je, ile safari nitaanza ya huu mwaka nitakamilisha?
Ambia mwingine plan to finish. Hebu mwambie plan to finish. Je, ukitaka kujenga jengo kubwa, nyumba safi, smart, sijui kama utakuwa kama mjengi mwingine yuko hapa, tutamsoma katika kitabu cha Luka, Luka 14. Hebu tukimbie pale Luka 14 mstari wa 20, 28. Hebu sikia venye huyu anaambiwa, na haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu. Alikuwa akifunza na akasema maneno haya, na anatufunza mchana wa leo akisema hivi: ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha? Anapeana question mark. Verse 29, la sivyo akiisha kuweka msingi naye akiwa hana uwezo wa kukamilisha, wote waionao wataanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakuweza kukamilisha. Praise God. Huyu mtu alianza mjengo lakini mjengo wenyewe umemshinda. Kuna wimbo moja ulikuwa unaimbwa na Kegotha, ulikuwa unasema ngimane negukira ugali. Unaona ugali ni saizi hii na unataka hii ugali iingie kwa huu mdomo na mdomo wako sio saizi hii. Bwana Yesu atukuzwe. Akarũma ngima nene gũkĩra kĩ kanua. Ni lazima ukadirie. Hata wakati unakula pale mezani, huwa una make sure unakata chakula kwa kijiko, chakula ambayo unajua hii size itatoshana na mdomo wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine watoto wadogo tunawafunza, unaonaga anajaribu kusindiria na inatoka anasindiria mpaka unamwambia hapana, wacha nikuonyeshe vile mtu anakula. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri tumtafute Roho wa Mungu, tumwambie tusaidie vile tutaweza kuishi na kukaa. Na niwapatie good news wa Kristo siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Mwezi wa Februari tunaanza next Sunday, na mwezi wa Februari Roho wa Mungu ananiambia mjifunze juu yangu. Kuanzia Februari Sunday ya kwanza tunaingia kujifunza about the Holy Spirit, tumwelewe, tumjue ni nani na atuendeshe kulingana na yaliyo mapenzi yake mwaka huu. Bwana Yesu atukuzwe. Praise God. Sasa huyu mwandishi ambaye ni Daktari Luka aliandika maneno ya Yesu mwenyewe, akasema Yesu akifunza, Yesu ameuliza swali, ni nani mtu ambaye anataka kujenga nyumba na hafanyi hesabu kwanza, aweke kwa notebook kama hii, aandike aseme, nahitaji lori 5 za mchanga, nahitaji lori 2 za kokoto, nahitaji simiti mifuko 20, nahitaji. Sasa arudi akadiria aseme lori 5 za mchanga itanikosti pesa ngapi? Anaandika. Simiti mifuko 20 itanikosti pesa ngapi? Anaandika, na anarudi anafanya the whole amount. Anaangalia akaunti yangu ya pesa inasema niko na 2 million, lakini karatasi yangu hapa inasema nyumba itajengwa na milioni 8, na akaunti yangu iko na milioni ngapi? 2. Ni kweli hii mjengo nitajenga nifike katikati inishinde, nikose pesa ya kununua mbao za kuradhaa huko juu, nikose pesa ya kununua mabati, nikose pesa ya fundi. Halo halo. Na ukiambia fundi ajenge na una pesa na ajenge, atarudi akose kukuja kwa mlango yako kila asubuhi. Ona ndarirekaga ona munywe cai. Atakuwa akiamka anakuja anakuuliza, yaani ulikuwa unaniambia mimi nipoteze masaa zangu nishindage hapa hapa kwako nikigongagonga mawe, alafu watoto wangu wakule nini? Kuna mi nawaambianga na nasikilizanga mpaka wimbo ya Dash, na kuna wimbo moja ya Dash ya Tony Young inaimbangwa aje? Ha? Ndigũtirima ngĩcietha eh? Eh, ngĩthoma eh? Ndigũtirima ngĩthoma na ndirime ngĩcietha eh? Anarudi anasema nengera mbeca ciakwa eh? Nilikufanyia kazi na atindigithia wana Urenda ciana ciakwa ngacitinangĩrie kĩgo thara ici ciaku cikuĩire nyama choma ciakwa ũrenda si kazi, si wiki mzima nimeshinda shamba yako, lazima nipate mali. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna huyu mwandishi ambaye anaitwa Luka anatuandikia maneno ya Yesu, anasema hivi: fanya hesabu vizuri, usifanye mahesabu ambayo haina answer, usifanye mahesabu ambayo itakushinda. Plan to finish. Ambia mwingine plan to finish. Hey, kama umeamua kuingia kanisa, ingia kanisa na miguu mbili, kwa sababu wakati mwingine itafika mwezi wa tano bado kuna ulikuwa mumeagana na mganga, mkutane mwezi wa nne, muone kama ile matokeo ya ile kazi alifanya Disemba ilitokea, na saa hizo tena uko kanisani leo ũgagĩthiĩ kwa mũganga thaa cigana? Tondũ mũganga no nginya ũcokie ribo. Plan to finish, na ili kazi yako iwe sawa na ikamilike na iwe ya ufanisi, ni lazima kwanza uipatie nani? Mungu. Hebu tukimbie kitabu cha Proverbs, Methali. Kitabu ni cha Methali. Hebu tukimbie pale bio bio. Methali 16 mstari wa 3. Methali 16 mstari wa 3. Mwandishi wa kitabu cha Methali ambaye ni Mfalme Sulemani anasema hivi: mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mipango ingine ukijiongoza itakwama, lakini kwanza, first of all, before uanze hiyo mipango, before uanze kupambana na shetani, ita Mungu, mwambie I am entering a war zone, naingia katika vita vya kiroho na sitaweza peke yangu. Mungu wangu, tembea na mimi, nitetee katika hizo vita na unishindanie. Usikuwe Mkristo ambaye vita vikianza ohende bara yakanite mwaki unaanza kuchomoka pia ati ni kutoroka, na shetani atakupambana na wewe, atakumaliza. Praise God. Wakati mwingine tunashindwa kama Wakristo kwa sababu hatuna nia moja. Nilimsikiza siku ingine Archbishop akisema walikutwa na msichana ambaye alikuwa amepagawa na pepo kanisani, na Archbishop, Roho wa Mungu akamnenea akamwambia hivi, ukimtoa pepo ndani ya huyu msichana atatafuta mtu mwingine aingie hapa. Sasa fanya hivi, maliza ibada, uambie watu kama wewe huwezani na kupambana na mapepo, othesha njĩra nyumbani. Na watu wakatoka na wakabaki wakiwa kikundi kidogo. Praise God. Na katika hicho kikundi kulikuwa na mapasta, wakaanza kuombea msichana, wakaombea msichana, wakaombea msichana, wakaombea msichana, lakini pepo itoki. Dakika ya mwisho msichana anacheka, anawaambia mtanifanyia nini? He. Archbishop akaomba, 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 akaomba mpaka huyo msichana akasema, mimi najua hamko pamoja, kwa hivyo mimi nawashinda kila saa nawashinda. Archbishop akauliza, nani mwenye alibaki hapa mwenye hatuko nia moja? Mapasta wangapi wakachomoka wakatoka nje. Msichana saa hizo hizo akainua mikono juu na akaanza kulia, akasema, msinitese, msinitese, nitatoka tu vizuri. Akaambiwa katika jina la Yesu toka, na pepo akatoka na akaenda. Sasa kibarua yenye ilibaki ni hii, wale mapasta wenye walitoka nje eh? Kwa nini hawakukuwa na nia moja na hawa wenye wamebaki ndani? Praise God. Hey, hebu tujiulize hivyo. Sisi tukiwa kama familia moja ya Wakristo, je, hii kazi ambayo tunaianza, Hii kazi ambayo, hii safari yenye tunaenda, tuko nia moja. Kuna neno ambayo Johnny ametusomea leo asubuhi nikasikiza sana. Ilikuwa kitabu gani yenye Paulo alikuwa anasema tuwe na nia moja? Ilikuwa no, ni Petro. Petro wa kwanza, hebu tusome hapo. Ulitusomea Petro wa kwanza, tukimbie tu pale tu. Sitaki ati niwapoteze focus, lakini ni vizuri tusome hapo. Petro wa kwanza, ilikuwa Petro wa kwanza ngapi? 3 na mstari wa 8. Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 8. Hiyo verse moja tu ya mstari wa 8. Hatimaye ninyi wote kuweni na nia moja, wenye kuhurumiana, mkipendana kama ndugu, na muwe wasikivu na wanyenyekevu. Bwana Yesu atukuzwe. Tukuwe na nia ngapi? Sio tukipanga mkutano hapa, tukipanga mpango, tunaelewana, round hii tutanunua mitungi 5. Lakini ukifika na pale na wewe unaanza kudunga wengine ukiwaambia, hata nao wametuzoea sana. Ni madauga ona shilingi. Hao ni watu ambao walikuwa mkutano lakini nia yao haikukuwa. Mnanielewa sasa? Hapo Petro anatuambia tuwe watu wa nia ngapi? Moja, na tuwe wanyenyekevu na tubebeane mizigo. Tuwe watu ambao unahurumia mwingine. Usiwe mtu ambaye unajiona tu wewe na ni wewe na ni wewe mpaka mwisho. No, tuwe watu ambao una moyo wa kumhurumia mwingine na kumbebea mizigo yake. Mwathani agocwo. Sasa mwandishi wa kitabu cha Proverbs 16 mstari wa 3. Hii ni neno ambayo Madam Kimani aliipenda sana kwa siku nyingi tukiwa Annasense pale. Alikuwa anasema tumkabidhi Bwana kazi zetu na yeye atazikamilisha, atazisimamisha na zitafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Ile mipango ambayo unataka kupanga, mkabidhi Bwana ili mwisho wa hii safari ukamilishe, iwe successful. Kuna kijana mmoja nilikuwa naongea na yeye juzi na nilikuwa nafikiria leo atakuja. Huyo kijana alikuwa ameanza kumtumikia Mungu. Nilimuuliza swali moja ngumu sana na sijui kama hilo swali nilimuuliza vizuri, mtaniambia. Alikuja akaniambia hivi, mimi pastor, mimi mpaka nilikuwa nimewekewa mikono, nilikuwa nimekuwa mwinjilisti kanisani. Nilikuwa nahubiria watu wa Mungu. Lakini niliacha kuhubiri kwa sababu bibi yangu anatoroka toroka. Halo halo. Bibi yangu anatoroka toroka. Sasa akitoroka nawacha kwanza kuhubiri. Akirudi narudi kuhubiri. Tena anatoroka, akitoroka naacha kuhubiri. Huyo kijana nikamuuliza swali moja. Nikamuuliza, na Yesu akiweza kukuja saa zile bibi yako ameenda, akuulize kazi niliyokuitia unafanya? Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kuna yule mwenye anaigiwangwa na roho mbaya. Kama huyo bibi aliingiwa na roho mbaya ya shetani na imemwingia na imemwingia, naye huyu mzee na yeye anajaribu kuhubiri no amesha ne kiria igire, ha? Huyu hana mwito na huyu ako na mwito. Wacha nikuambie, niliambia huyo kijana, huwezi ambia Mungu awe akisimamisha kazi yake kwanza, kwanza ugojee huyu arudi, alafu akirudi unaendelea na kazi. Kama uliitwa na Mungu hubiri, enda uokoe mioyo, kwa sababu huu moyo huu ni vita ingine ya kiroho different. Halo halo. Na kama haijasikia haiwezi sikia kwanza, lazima uende ukatafute kama hao wenye wako na nia. Praise God. Juu hiyo ni evil spirit iko ndani ya huyu, na wewe unajaribu kuhubiri pande hii, nayo evil spirit na kuvuruta pande hii. Ni lazima wewe ukae ukijua uliitwa na Mungu na unafaa kufanya nini kwa ufalme wa Mungu. Ni kazi gani, ni majukumu gani ambayo Mungu alikupa ufanye katika ufalme wake. Hebu tuangalie kitabu cha Zakaria. Kitabu cha Zakaria, tukimbie pale wote katika jina la Yesu.
Mimi natamani ile kazi ambayo umeamua kufanya mwaka huu uikamilishe, usiachie nusu. Praise God. Usiseme mimi nilikuwa nimefikiria nipande maharagwe. Unatengeneza shamba, unanunua mbegu ya maharagwe, alafu saa zile uko njiani unakuja ndio ukuje upande, unakutana na watu, watu wanakuambia one hindi ukomeire hakiri. Mwaka hii watu wapandi maharagwe, wewe uliona vile mahindi last year ilifanya? Mahindi ilikuwa inabeba tatu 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 tatu. Na saa hizo umeshanunua mbegu ya nini? Ya maharagwe. Unaenda unanyamaza, unaanza kusema ai, akana na sikuwa ninapiga mahesabu vizuri. Sasa ni kama nitapanda mahindi. Unakimbia unaenda unaleta mbegu ya mahindi iko hapa na ya maharagwe ndio hii. All of a sudden unakumbuka ile pesa nilikuwa naye, nilikuwa na shilingi 5,000 na nilikuwa nimepanga, kumbe kwa notebook yangu nilikuwa nimeandika 3,000 ni ya kulima, nayo 2,000 ni ya mbegu. Sasa kumbe nilinunua 2,000 mbegu ya maharagwe. Sasa nimerudi nikanunua ya mahindi elfu ingine mbili. Sasa nimebaki na shilingi 1,000, sina ya kulima. Halo, halo. Wewe ni mtu ambaye mpango wako ni fogodhari. Amua sasa, plan something that you know you will finish. Halo, halo. Fanya plan ambayo unajua hakika mwisho wa haya yote nitakamilisha. Hebu tuangalie Zakaria anasema nini katika chapter 4 kuanzia verse 6. Chapter 4 kuanzia verse 6 inasema hivi: kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli. Sikiliza, huyo ni nani anaambiwa? Zerubabeli. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu. Wewe ni kitu gani, mlima mkubwa sana? Mbele za Zerubabeli wewe utakuwa ardhi tambarare. Kisha ataweka jiwe la juu kabisa la mwisho la watu wapiga kelele wakisema, Mungu libariki, Mungu libariki. Praise God. I wish ningepata mtu ako na version nyingine atusomee. Kuna mtu ako na version nyingine hata ya Kiingereza atusaidie tusome hapa. Haya, verse 8. Kisha neno la Bwana likanijia, mikono ya Zerubabeli iliweka msingi wa hekalu hili, mikono yake pia italimalizia. Kisha nitamjua ya kuwa Bwana mwenye nguvu zote amenituma mimi kwenu. Praise God. Huyu Zerubabeli amebarikiwa na anaongozwa na neema. Biblia version nyingine inasema it's by grace. Hiyo grace iko juu ya Zerubabeli. Hiyo grace ambayo iko juu ya Zerubabeli ilimsaidia kuinua msingi, ikainua msingi wa jumba, na hiyo neema ikamuongoza akajenga, ikamuongoza akafika mpaka pale kwa kuweka roofing. Praise God. Hiyo neema ikamsongesha akamaliza mpaka kuweka milango na madirisha. Zerubabeli akakamilisha mjengo. Praise God. Zerubabeli hakuachia mjengo katikati, aliukamilisha. Natangaza hiyo neema ambayo ilikuwa juu ya Zerubabeli ishuke juu ya watu wa Mungu siku ya leo, wasianze kazi ambayo itakwama njiani, wasianze mjengo ambao utakwama njiani, wasianze hekalu ambayo itakwama njiani, wasianze jamii ambazo zitakwama njiani, wasianze biashara ambazo zitakwama njiani, wasianze imani ambayo itakwama njiani, katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama wewe unasikia vile mimi Roho wa Mungu ananisaidia. Mimi nasikia kabisa anajazwa kabisa na neema ya ajabu ya kwamba huu mwaka nitakamilisha in the mighty name of Jesus.
Sijui wewe ama umepanga kufika mwezi mwingine utalemewa na uinue mikono juu. Bwana Yesu atukuzwe. Kama umeamua ni kubeba mimba, uibebe mpaka mwi. Roho ya abortion tunaikataa katika jina la Yesu. Roho ambayo haitakamilisha mwendo tunaikataa. Roho ya miscarriage tunaikataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kama umeanza mwaka huu na umepanga mipango ya mwaka huu, mwaka ungali mchanga, unasema ya kwamba mwaka huu nitafunga ng'ombe wa maziwa. Wacha hao ng'ombe wakupe maziwa mwisho wa mwaka, in the mighty name of Jesus. Wacha kama umesema nataka kukua mayai, ukule mayai. Isifike mahali useme na ngũkũ ici nĩ irĩire mũno, imekula sana na haijatoa mayai, mpaka unakasirika, unaanza kuzipiga. Na kuku haina shida, ni ile spirit ambayo inafuata, ambayo si kama hii ya Zerubabeli ambayo alikuwa na neema. Biblia inasema, hii version yenye ninasoma hapa ni ya Kitanzania na ni ngumu sana. Hebu nikusomee tena. Hebu sikia, hebu tusome verse. Tuanzie tu penye tumeanzia tu verse 6. Kisha akaniambia, hili neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa uwezo wala si kwa nguvu wala ni kwa roho, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Mungu anamwambia Zerubabeli, kabla uanze hii kazi, wewe Zerubabeli, ninakuambia hivi, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, sio kwa ujanja wako na elimu yako, ni kwa neema ambayo nitaishusha juu yako, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao utakuja juu yako, utaweza kukamilisha kazi ambayo unapanga kufanya. Praise God. Hebu tuende verse 7. Wewe ni kitu gani, e mlima mkubwa sana? Mbele ya Zerubabeli wewe utakuwa ardhi tambarare. Kuna milima ambayo inaweza kuja inasimama mbele ya destiny yako, lakini katika jina la Yesu Kristo nimepewa kibali mchana wa leo, niambie hiyo milima itakuwa tambarare mbele zako. Huyu Zerubabeli ni lazima afulfill destiny yake katika jina la Yesu. Huyu Zerubabeli ametabiriwa na akaambiwa, you must win, you must be successful in the mighty name of Jesus. Hii milima ambayo ilikuwa imeinuka mbele ya Zerubabeli, hizo mambo ambayo labda wewe unajaribu kuwa muombezi, lakini shetani analeta vikwazo vya kila aina. Tumeanza mwaka na tumekuwa katika fasting wengi wetu, lakini wakati ambapo uko kwa fasting, hapo ndipo shetani anakuja na majaribu yale ambayo yanaitwa ya kukwambia geuza hili jiwe liwe mkate. Praise God. Nilikuwa ninakumbuka usiku wa leo, nilikuwa katika maombi masaa ya saa 8 ya usiku. Nilikumbuka, sijui ni kwa nini hiyo jambo ili nilikujia. Nikakumbuka kitambo, na hiyo jambo nilijaribu kutubu, lakini nasikianga tu bado mawazo inakumbuka. Nikiwa kwetu tulikuwa tunaishi Rorigi. Nikiwa kijana mdogo nilisema nimeamua na 3 days nataka kufast. Hiyo ilikuwa fasting yangu ya kwanza. Halo halo. Nikasema mimi ninaingia fasting na niko strong, najua nitamaliza. Na ilikuwa ya kwanza, lakini sijawahi fast siku mingi, sijawahi fast tena hata siku moja. Yani ilikuwa mara yangu ya nika fast siku ya kwanza, na sikuambia mtu yeyote, hata hakuna mtu home anajua nina fast. Siku ya pili, siku ya tatu, mama yangu akaniambia, wewe ndio unapikia watu lunch. Haya. Na akaenda na mimi nilibaki na nikaenda kitchen na nikapika, narudi roho ingine ananiambia ama nionje chumvi niangalie kama imetest chumvi. Narudi nasema shindwe, shindwe, shindwe. Unajua nilikuwa kijana mdogo. Halo halo. Hey, nikatengeneza chakula kwanza, nilitengeneza chakula mzuri sana nikawawekea pale.
Naenda nikifika kwa mlango, nilikuwa nasema mimi nitaenda kuombea huko kwa shamba, kwa sababu nasikia harufu ya chakula imejaa kwa hii nyumba. Nasema nitaenda kuombea kwa shamba. Nikifika pale kwa mlango, nasikia mguu haitoki, mguu imekataa. Naangalia hiyo chakula, nasema mpaka dakika ya mwisho nilisema, na Mungu sasa utanisamehea. Halo, halo. Ah, ile yenye ilitokea hapo baadaye sitaki nise kwa sababu fasting ilikuwa ya 3 days na haikuisha 3 days. Nilisikia sasa ni kama nimekuwa mgonjwa, nikishika kitu kinaanguka, mikono inatetemeka hivi. Hey. We, praise God. Nilitubu, lakini leo usiku wa manane hiyo kitu ikaanza kunikujia, nikaanza kusema shida yenye nilikuwa nayo that time ni kitu ambayo nilikuwa nimepanga yenye mimi sijui kama naweza kabili, cause sikuwa nimefast tena. Sasa siku ya leo ukiniambia ni fast hata one week naenda vizuri, lakini sasa that time shida yangu ilikuwa hivi, ningeanza chini, ningeanza na one day, niende nione one day ninaweza. Sasa nianze 2 days, niende nikiona 2 days nafanya nini, naweza niende 3 days. Juzi kuna mama moja, unaona hii challenge yenye imeshika wa Kenya kila mahali, ati ni challenge ya kushikilia miti. Mama mwingine akaenda kushikilia miti ati kwa sababu wengine wanashikilia na yeye aende akashikilia. Ah, ona niĩ ngĩrĩ mũndũ ta acio angĩ, akaenda kushikilia miti, lakini nakwambia sijui ati alikaa how many hours? Hakufikisha 5 hours. Huyo mama alisikia nitakufa. Halo halo, hata wale ambao mnaona wanaenda wanafanya those challenge, ni mtu amejaribu na amejaribu na amejaribu tena akiwa in a hidden place. Sasa amerudi kukuja kwa public, kama ni kitu yenye anajua ataweza. Kama ule msichana alikuwa anaitwa Trufena, ule msichana alisema mimi nimefast siku nyingi mpaka nakaa hivyo nikijiandaa kwa the D-Day. Praise God. Ndio anajua kweli that time nitaweza. Unajua, unaweza enda pale, unaweza kosa kukula, lakini kuna mtu hajazoea kukaa bila kwenda toilet, ataanza kupiga piga mark time pale, niguthukire niguthukire, ah ama namna gani? Halo halo, anza safari ambayo unajua utafanya nini, utakamilisha. Ambia mwingine plan to finish, mwere plan to finish. Huyu Zerubabeli anaambiwa namna gani? Hebu turudi pale kwa Zerubabeli verse 8. Kisha neno la Bwana likanijia, mikono ya Zerubabeli iliweka misingi ya hekalu hili, mikono yake pia itamalizia. Kisha mtajua ya kuwa Bwana mwenye nguvu zote amenituma mimi kwenu. Zerubabeli mikono yake ndio iliweka foundation, na Zerubabeli mikono yake ndio itapigilia msumari wa mwisho. Praise God. Wewe Zerubabeli ndio ninaongelesha mchana wa leo ya kwamba Mungu mwenye nguvu zote atakushukishia roho wake akuingie. That nguvu, hiyo nguvu ya Mungu iwe juu yako, iwe ndani yako, ifanye kazi na wewe mpaka umake sure wewe ndio unakamilisha dakika ya mwisho. Huyo roho wa kujaribu kukuangushia katikati tumempinga katika jina la Yesu. Na hiyo ndio nimesema, hiyo spirit ya miscarriage tunaicancel kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ati ulikuwa umepanga mwaka huu mimi nitakuwa mwombezi, naye shetani anakuja na kuambia ona wewe ni ukiri jokes, uende ukaombe wewe, na vile ninakujua you cannot do it. Of late ninawaambia nimekuwa comedian na tuwe tukidifferentiate comedy na mahubiri ya neno la Mungu ile serious. Hii ni leo tuko in a very serious business. Halo halo.
Wakati mwingine ukitukuta kule TikTok na kwa mitandao tuko kwa comedy na jokes. Na hata mimi nikawa na that challenge, nikaenda kushikilia miti. Rafiki yangu Sami akanikuta akaniambia, mimi nakujua, huwezi maliza siku 2 kama hujakula mtu yangu. Na mimi namwambia sikuli. Anarudi ananinukisia mandasi. Ananiambia mandasi iko hapa. Mimi nilisahau nimeshikilia miti nikaenda kukula mandasi. Sijui kama mliona hiyo challenge. Juu siku hizi watu wananiambia wana watch sana hizo TikTok. Halo halo. Kuna watu ambao wanaanza safari na anasema nimeamua na nimeamua. Kuna kijana mmoja aliniambia, sasa pastor, nimeamua na nimeamua sasa. Sasa ni kuokoka na ni kusonga mbele. Na hata shetani akininongonezea sitaki kusikiliza. Anakuja anasikiliza kanisa, tukimaliza ibada akitoka tu hivi, hey, mabeste wanaanza kumwambia, wewe hakuna kazi hapa, hakuna kazi, wacha tu. Uko sure kabisa sio pesa yako. Mimi nikinunua ha? Kikombe mbili ya chang'aa hautaonja, hautaonja. Anaanza kusema shindwe, shindwe. Anaamua uko sure, uko serious? Anarudi anajikuta wapi? Kuna mwingine jana aliniona karibu agongwe na mameza. Alikuwa kwa baa fulani hapa tu center, na ni mshirika wetu wa hii kanisa. Halo halo. Sasa mimi niko busy, niko shughuli zangu ninapita, kumbe na yeye alikuwa anatoka na kagirasi yake. Aliniona, he, alirudi ndani bio, akategwa na mameza jana, si kitambo, jana. Halo halo. Na mimi mjinga mwingine nikafuatana na yeye huko ndani, sikuwa najua ni bar. Eh? Halo halo. Nikafuatana na yeye huko. Hey, akaniambia pastor, pastor ungekuja, pastor ungekuja hapa. Ni stress niko naye, ni stress niko naye. Akaanza kujitetea. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama ananiwatch saa hii. Juu sasa hata leo ameaibika, ameshindwa kukuja. Halo halo. Tuanze safari tukijua tutafanya nini? Tutakamilisha. Kama umeamua kuolewa, olewa. Na uolewe, si kuolewa ukirudi kusema goko ndikenjerwo mbuĩ. Kuna mwenye anasema hivyo mpaka amefika miaka 82 na bado anasema ndaugire goko ndikenjerwo mbuĩ, na ako na miaka 80, 82. Kama umeamua gwĩthamba nĩ gwĩka atĩa ama namna gani? Amua. Watu watakusemea umeingia hii kanisa, wanaanza kuambia rĩu nĩ kanitha karĩkũ kau ũrathiĩ, ona kaba ũngĩrathire karĩa meraga andũ receive. Unakimbia tena, ukifika huko watakufuata, si ati watakuachilia, watakufuata huko kukudisappoint na maneno ingine tena. Kama umeamua kuoga ni kutoa nguo na kusonga mbele. Naomba tusimame kwa miguu tuombe tukimwambia Bwana Mungu, sisi hatutaki kukaa kama yule Yesu alisema katika kitabu cha Luka ya kwamba wewe ulianza kujenga, unachekelewa na watu kwa sababu mjengo ilikwama, haukamilishi, imekwama. Ulikuwa umejipiga kifua, tutajenga ya ghorofa, lakini ilikosa milango. Kweli ulijenga, milango ilikosa, na pesa ilikosa na ilikosa. Mwingine alianza akasema yeye anataka kwenda shule, akaingia university, akachukua course, hakukamilisha ile course. Akiwa tu njiani akaanza kusema hey, na watu waliniambia nilichagua course mbaya, sasa sitaki ya media tena, media zimekuwa mingi, sasa unaajiriwa na media yenye hata haina pesa. Mimi sasa nimeamua nataka kufanya engineering, na ulikuwa unaenda kufanya ya media ya nini? Praise God. Kama umeamua unataka kufanya course, fanya course mpaka ukamilishe. Kama unataka kulima shamba, lima shamba mpaka ikamilike.
Kama umeamua nataka kubeba mimba, nimbebe mimba mpaka mtoto afanye nini? Apatikane. Hiyo maneno ya kuua mtoto njiani tumekataa katika jina la Yesu. Huyo mtoto lazima tuseme mwisho wa mwaka lazima azaliwe, na ni lazima tupate kile ambacho tulikuwa tumekusudia mwaka wa 2026 katika jina la Yesu Kristo. Nakupa nafasi uinue sauti yako mbele za Bwana. Kila mmoja achukue nafasi ya kuinua sauti yake mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nataka kukamilisha ile safari nimeanza, nataka kukamilisha in the mighty name of Jesus. Tumekataa roho ya kukufa njiani, roho ya kutomaliza huu mwaka tumekataa, roho ya kumaliza mashamba yetu tumekataa, roho ya kuharibu biashara zetu katikati ya mwaka. We condemn it in the mighty name of Jesus. We rebuke it in the mighty name of Jesus. Tunatangaza ushindi, tunatangaza kufanikiwa, tunatangaza mtoto azaliwe katika jina la Yesu Kristo. Roho ya miscarriage, roho ya miscarriage tunaicancel, tunaicancel katika jina la Yesu Kristo. Reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda maboshe, reka maganda maporia. Tunatangaza ukamilishe safari, ukamilishe mwendo, ukamilishe mwendo, ukamilishe mwendo. Kindarababozikaramahande mazeria, ukamilishe mwendo, ukamilishe mwendo, ukamilishe mwendo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukatisha mwendo katikati tumeicancel, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza watu wa Mungu, wateule wa Mungu wakamilishe mwendo, wakamilishe safari, wakamilishe safari katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukatiza maisha ya wanadamu tunaikataa. Roho ya kuua watoto wetu tunaikataa. Roho ya kuua biashara zetu tunaikataa. Roho ya kuua jamii zetu tunaikataa. Reka magandama, reka magandama, reka magandama, reka magandama. Tunatangaza ushindi mpaka mwisho. Tutakamilisha mwaka tukiwa washindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Tunatangaza ushindi, ushindi wa Kalvari unatembea na sisi. Yule roho aliyemiminiwa Zerubabeli, huyo roho amiminiwe sisi tuweze kukamilisha katika jina la Yesu. Alianzisha hekalu na ataikamilisha katika jina la Yesu. Alianzisha jamii, ataikamilisha katika jina la Yesu. Alianzisha uhusiano mwema na ataufikisha mwisho katika maisha haya yakikamilika, huo uhusiano utasonga mpaka mwisho katika jina la Yesu. Roho ya kukatishia njiani tunaikataa. Roho ya kukatishia njiani tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Thank you Jesus. Na kwa sababu maandiko yametuambia tuwe na nia moja, naomba sisi wote tuinue mikono yetu juu kama ishara ya nia moja mbele za Bwana. Ninapomalizia kipindi hiki cha maombi nikikuombea ya kwamba hiyo roho ya kukatiza njiani ikuondokee in the mighty name of Jesus. Mwaka wa 2026 uwe mshindi, mipango yako yote ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako yote ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunatangaza ya kwamba hiyo hekalu ambayo umeianzisha foundation, hii mikono ndiyo itakamilisha, hii mikono ndiyo itakamilisha. Ilianzisha foundation na itakamilisha katika jina la Yesu Kristo, jinsi ambavyo kitabu cha Zekaria kimetuambia ya kwamba Zerubabeli alianzisha na atakamilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi kwa maisha yetu, ushindi kwa watoto wetu, ushindi kwa jamii zetu, ushindi kwa mashamba yetu, ushindi kwa biashara zetu, ushindi mahali tumeajiriwa kazi, ushindi kwa kila jambo, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kutusikia, asante Bwana kwa kutujibu, asante Bwana Tumpigie Yesu makofi mazuri, tumpigie Yesu makofi mazuri, tumpigie Yesu makofi mazuri, tukimwambia thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ni wakati wa kumtolea Mungu dhabihu zetu, na jinsi tulisema last Sunday, wewe tolea Mungu sadaka, wewe fanya kile ambacho unafaa kufanya na Mungu atakushughulikia. Hautasumbukana kushinda ukipiga magoti. Last Sunday tuliona Abrahamu akiwalisha watu wenye hawajui, walikuwa mapasta wageni, na akawalisha nao wakasema next year huku kutakuwa na mtoto. Haikujalisha hiyo maombi walikuwa wameiomba miaka ngapi, lakini ilitimia kwa sababu ya kile ambacho walitoa. Abrahamu alitoa ndama akaichinja, akaichinja ili hawa mapasta wakule na hawajuani nao. Tukasikia ule mama wa Zarephath alimwambia bwana yake, tujengee huyu pasta nyumba, na wakaweka kila kitu na wakamlisha huyu pasta mpaka huyu pasta akafika kiwango akasema huyu mama aombe kile ambacho anataka. Mama akasema sitaki chochote, mi niko sawa, hata hii familia kina bwana yangu wananichunganga sana, wananichunganga sana. Na Bible ilisema hata alikuwa na cheo kubwa kwa serikali huyo mama, lakini hawa watumishi, Gehazi akaambia Elisha, huyu mama asituambie hana kitu, hata mtoto hana. Na akaambiwa mama, kuja saa hii, sio kukuuliza, tunakuuliza ni kukuambia, tunakuambia vile Mungu atatenda next year, kama saa hii utakuwa na mtoto. Praise God. Tumtolee Mungu kwa roho safi. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako huu mwaka, uone vile na yeye atakutunza. Lakini ukikuwa mkono gamu, Mungu ataingia kwa store yako na atatoa chenye ni chake, atatoa chenye mpaka ni chako, atakumalizia store. Lakini kama utakuwa mwaminifu kwa Mungu, unampea tu 10% na wewe unabaki na 90%, ujue mambo yako yatafanikiwa katika jina la Yesu. Tumtolee Mungu sadaka zetu. Ninapoenda kuomba na tunatoa, wale wa online wanatoa kwa 0740 80 93 11, na wale watatoa nitawatangaza next Sunday. Hata wale wa online nitasema zile sadaka zitaingia, nitawatangaza katika jina la Yesu. 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Nataka tuombe kwa sababu ya dhabihu zetu, na najua zitabarikiwa, na kutokana na hizi dhabihu taabu na matatizo yote yatafika mwisho. Hiyo spirit ya abortion na miscarriage itafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu ni wewe umetufunza neno lako, na mbele ya madhabahu haya Baba tumekuja na dhabihu zetu. Wengine wako mbali, lakini wamesikiza neno hili. Natangaza sasa wale wote watakutolea dhabihu zao mchana wa leo, Mungu wetu, maisha yao yabadilike kuanzia sasa, maisha yao yabadilike kuanzia sasa, kazi zao zipate ufanisi, kila roho ya hasara tunaikanso katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea dhabihu hizi kwa madhabahu haya, tunapokea fungu la kumi Bwana mbele zako, tunapokea malimbuko mbele zako, tunapokea sadaka za hiari mbele zako, tunapokea dhabihu za kila aina mbele zako, tukiomba ya kwamba ziwe na harufu nzuri itakayofika mbinguni kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ukisikia hiyo harufu Bwana, utumiminie baraka zako na neema yako na kibali chako kiandamane nasi. Kazi zetu zibarikiwe kuanzia sasa. Wale wagonjwa kupitia kwa dhabihu hizi tunatangaza wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetenda na ninajua utatutendea katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba.
Amen, amen. Tutoe sadaka zetu na tukimaliza kutoa sadaka zetu, niko na ombi moja ningeomba muweze kunisaidia kuomba kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Tutoe sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu kwa 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Tukimaliza kutoa dhabihu zetu, niko na ombi moja ningependa tusaidiane kuomba. Na kwanza kabla ya kuingia kwa hilo ombi, naomba watu wa online mbarikiwe sana. Tupigie watu wa online makofi mazuri wanapo. Hiyo makofi haiwatoshi. Ai. Tupigie watu wa online shangwe na vigelegele wewe. Thank you, thank you, thank you. Goodbye, goodbye. Nataka mnisaidie